Hakika shangwe kweli kweli, ni ibada ya kufufuka kwake Mwokozi wetu Yesu Kristo, ibada iliyofanyika katika kanisa la Anglikana la Petro na Paulo Mitume Mwenge. Ibada hiyo iliyoongozwa na Baba Padri Emilius Yaule akisaidiwa na Shemasi Filipo Ngwila.
Tuimbe Introit 565. Introit 565. Introit 565, ukurasa 366.
Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana wetu Yesu Kristo alisema, twende tuseme wote, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, naye ni hii: mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii.
Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumngamie Mungu dhambi zetu kwa moyo mnyenyekevu tena uliotubu na kutii, ili tupate kusamehewa makosa yetu na kwa wema na rehema zake zisizo na kikomo. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, kwa mawazo na maneno na matendo na kwa kutokutimiza yakupasayo, twasikitika sana, twatubu. Kwa njia yake Yesu Kristo utusamehe na kutusafisha kwa Roho wako Mtakatifu, ili tuweze kutumikia katika upo wa maisha kwa utukufu wa jina lako. Amen. Kiti chako cha rehema na kitazama, magoti napiga pale, nisamehewe. Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Mwenyezi Mungu anayewasamehe wote tubu kwa kweli akurehemuni, akusameheni dhambi zenu zote, akutieni nguvu, akuimarisheni katika wema wote na akufikisheni kwenye uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Simama. Utukufu una Mungu juu mbinguni. Kwa watu waliowaridhia twakusifu. Bwana Mungu mfalme wa mbinguni, Bwana mwana pekee Yesu Kristo, Mwenyezi Mungu ulishinda mauti na kutufungulia mlango wa uzima wa milele kwa mwana wako pekee Yesu Kristo. Utujalie tuzitimize nadhiri zetu kwa msaada wako, kwa Kuwa umezitia mioyoni mwetu kwa neema yako, kwa yeye Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako, aishiye na kumiliki pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, daima milele na milele. Tuketi kwa somo la kwanza.
5 mstari wa 6 mpaka wa 9. Isaya sura ya 25 mstari wa 6 mpaka wa 9. Ukurasa wa Biblia kubwa ni 730. Kama amepaona nitasoma kwa msaada wa Mungu. Na katika mlima huu Bwana wa majeshi atawafanyia mataifa yote karamu ya vitu vinono, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake, karamu ya vinono vilivyojaa mafuta, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake iliyochujwa sana. Naye katika mlima huu atauharibu uso wa stara iliyowekwa juu ya watu wote, na utaji ule uliotandwa juu ya mataifa yote. Amemeza mauti hata milele. Na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo. Katika siku hiyo watasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja atusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wake. Ndio neno la Bwana.
Wimbo na Alfa na Omega.
Kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 8. Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7 mpaka wa 8. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kuwa sadaka, yaani Kristo. Basi na tuifanye karamu, si kwa chachu ya kale, wala kwa chachu ya uovu na ubaya, bali kwa yasiyochachika, ndio weupe wa moyo na kweli. Ndilo neno la Bwana.
Jioni njema. Haleluya.
La Mungu. Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu, sura ya 16 kuanzia aya ya kwanza. Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu sura ya 16, neno linaanza na ile aya ya kwanza. Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu sura ya 16, neno linaanza na ile aya ya kwanza. Hata Sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalene na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma, walikwenda kaburini. Jua lilipoanza kuchomoza, wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetuvingirishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Hapo walipotazama, waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuvingirishwa. Waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuvingirishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Wakaingia kaburini, wakamuona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu. Naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa. Amefufuka, hayupo hapa. Patazameni mahali walipomweka. Lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba watangulia kwenda Galilaya, huko watamuona kama alivyowaambia. Hili ndilo neno la Bwana.
Watu wamechelewa. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upato uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi. Wazee wangu, Mungu wetu ni Mungu wa ajabu sana.
Mungu huyu ametushinda sisi katika maisha. Watakatifu wa Mungu walituletea maandiko haya ili yatufundishe sisi katika maisha yetu ya Ukristo wetu. Tuko wapi? Tunafanya nini katika miili yetu hii kwa ajili ya ufalme wa baadaye? Maana huu tulio nao utatoweka. Yaani haya yote utakapokuwa nayo, unatoa unabii. Wako watu unasikia wanasema kuna nabii fulani yuko mahali fulani, nabii fulani yuko mahali fulani. Hata kama atakuwepo nabii, lakini katika moyo wake upendo umehama. Anasema hakuna kitu, hakuna faida, ni hasara tupu. Hata kama utazijua siri za Mungu, lakini jirani yako yuko pale humpendi, hapo ulipokaa huwezi kumpenda mwenzako hapo, wewe hakuna kitu, huna faida. Anasema hata kama utakuwa na uwezo wa kuchimba ule mlima Kilimanjaro udondoke kule, au kuamuru udondoke kule, lakini moyoni mwako humo umekuwa mkavu, Ukristo wako umekuwa mkavu, hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu, wewe una hasara. Mstari wa 3, tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha masikini, tena nikijitoa mwili wangu niungue na moto, kama sina upendo haifaidiki, haifaidi kitu. Upendo ni nini? Mambo yote kama utayafanya hakuna sababu zozote, huna upendo, anasema hakuna faida. Sasa upendo ni nini? Nilichambua nikaona upendo ni kama karama iliyo bora kupita zote, karama inayojitegemea, inayozunguka huku na huku. Ukiangalia msafara uliokuwepo jana wakati Yesu anakwenda kuuawa, unaona kulikuwepo na watu waliojaa upendo. Hata walipowaona watu makutano makubwa, maaskari wamembeba Yesu, wanaondoka naye, anatembea amechoka, anadondoka, lakini wao hawakurudi nyuma, wanaye twende mpaka watakapomfikisha huyu mtu. Walionyesha upendo uliokuwa na matendo ndani ya roho zao. Huo ndio unaotakiwa. Mnaona wanawake nao wanasikia habari za Yesu, lakini atapita hapa. Walikusanyika, wana watoto wao migongoni mwao, walikwenda kusubiri yeye anayeteswa, yeye anayekwenda kufa. Basi huyo tunataka tumwone. Na walipomwona walilia. Huo ni upendo. Yesu naye aliona watu hao wanalia, na yeye ukamjaa upendo na huzuni, aliwageukia akawaambia, enyi binti za Yerusalemu, msijililie mimi, jililieni wenyewe na nafsi zenu na watoto wenu migongoni mwenu. Yesu naye aliendeleza upendo wake, maana alikuwa anajisikia huzuni jinsi wale wanavyolia, Yesu anakwenda kuteswa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani wa Kristo, msisikilize tu kila siku Yesu kafufuka, Yesu kazaliwa, Yesu kafanyaje. Angalia sababu ni nini? Angalia na wewe uko wapi. Wanawake walilia, Yesu aliwahurumia. Kuna kazi. Anasema hata kama mwili wako unaunguzwa na moto, kama huna upendo hakuna kitu. Nilitoa mfano wa mtu na rafiki yake, watu waliopendana, mwingine anafanya kazi na mwingine anafanya kazi, wanapendana. Lakini kwa siku moja ambaye siku ya hatari sana, rafiki yake John alikwenda kazini, huyu mwingine naye Matayo naye alikwenda kazini, lakini huyu akarudi mapema. Nyumba ya rafiki yake ikawa inaungua moto. Mama aliwahi sana kukimbilia kwenye sanduku la pesa ambalo baba aliweka pesa, aliziona, akaenda kulivuta lile sanduku toka nalo nje. Akafikiria suti za mume wake, akaingia kutoa wakati moto unapamba pale. Mwisho kabisa akaenda kuchukua na nguo zake ye mwenyewe, anatoka nazo nje, lakini amesahau mwanaye Ana yupo mle ndani kadogo Kabisa, kadogo kabisa. Moto umemzunguka yule mtoto. Rafiki alipokimbia kuja kuangalia, akakuta nyumba ya rafiki yake tayari watu wamejaa pale. Alianza kuuliza, Ana yuko wapi? Mama anahangaika na garagara chini, Ana kaliwa na moto. Yule kaka akaingia katika ule moto, mlangoni kuna moto, akaingia mpaka kule chumbani alipojua anapolala yule mtoto. Akaona lile godoro la mtoto tayari limeanza kuungua moto, mtoto anapiga chafya vibaya mno. Akamchukua akamkumbatia, halafu akatoka naye. Moto ukamaliza nywele zote, moto ukamaliza mpaka kope, moto ukala mpaka hii midomo yote, meno yakawa nje, kope zote kwisha, macho yakafutuka, yuko nje. Akagaragara naye pale, wakawakimbiza hospitali. Alipofika hospitali, daktari alianza kuwashughulikia, akasema sasa mtoto afadhali yuko safi, lakini baba lazima tuondoe vitu vingine ambavyo vimekaa vibaya. Lidomo liliungua huku likaja huku linaning'inia, wakakata. Lipua huku nalo limeungua limefyonda fyonda huku juu, wakakata. Sijui wapi wakakata, wakakata, akabaki mtu ambaye hatamaniki kabisa. Akauguzwa kule, akaja kapona, wakarudi wote nyumbani. Wanaendelea kukaa katika masikitiko, ndugu yangu umekufa kwa ajili yangu mimi, tazama ulivyo sasa hivi, hata watoto mitaani wanakukimbia. Wakaendelea kuishi vizuri, sherehe ikiwa kwa huyu wanakwenda, kwa huyu wanakwenda, mpaka katoto kale kakawa kidogo kanaanza kutembea tembea. Yule akahama uhamisho, akatoka. Alipotoka akasema, bwana, wakati wote tunatembeleana, sema bwana tuombeane. Wakaondoka. Akaenda kakaa huko, akakaa huko kama Morogoro hivi umbali. Mtoto yule mpaka akakua, akaanza shule darasa la 5, la 6, akawa anaambiwa bana, kuna rafiki yako aliyokukomboa wewe. Anasema atakuja, amepiga simu atakuja. Tena atakuja kesho. Hakutaja saa. Siku ilipofika kweli yule baba na yule mama wakaenda kuwatembelea marafiki zao. Wakakuta wamefunga mlango, wanaongea, wanakula chakula. Akagonga mlango, hodi nifungulie. Wakamtuma yule mtoto, nenda akamfungulie mgeni. Si mgeni gani huyu? Nani wewe? Akagonga tena, akaenda kumfungulia. Alipomfungulia kuja kumwangalia, akafunga mlango kwa nguvu na komeo, kakimbia, sema baba, sio mwanadamu, jini. Sijui aliliona wapi jini yule mtoto. Naona jini kabisa, jini hilo. Jini maana mimacho imekaa vibaya. Kumbe baba naye amesahau. Jini mwanangu, kaa huko, kaa, kaa. Yule amekaa, akaona vipi? Akagonga tena. Nenda bwana, akaenda kufungua. Baba, nimekuambia sio mtu wa kawaida, sio mwanadamu wa duniani. Akapiga mlango tena, akaingia ndani. Yule baba akalia sana. Nilipokuwa katika hali yangu sikuwa hivi. Sikukimbiwa na watu. Leo mtoto huyu nimekufa kwa ajili yake, namtambua sura yake, lakini ananikimbia. Akagonga tena. Baba akasema basi ngoja niende mimi nikapambane na hilo jini. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Oh, haleluya. Nimeokoka. Anakwenda kule kwa yule jini, nimeokoka, nampenda Yesu. Oh, roho baba saka na roho baba kasa. Hakuna cha Roho Mtakatifu. Anamtisha jini kule nje. Akafungua mlango. Kuja kuangalia ni yule rafiki yake ambaye aliungua kwa ajili yake. Akalia, akafungua mlango, akamkumbatia. Mama analia na mama mwingine analia, mtoto naye akalia. Akamwambia, una haki ya kulia mwanangu, hukujua jinsi nilivyo. Mimi ni yule niliyokuokoa wewe katika moto, niliunguzwa na Mungu ili nione upendo wangu kwako. Alijitoa, aliungua moto wa kimatendo ya kumkomboa mtoto yule. Pakawa na sherehe kubwa kabisa kabisa. Leo tunasikia habari za Yesu. Yesu anafufuka. Mariamu ambaye amemzoea Yesu naye ni mwanaye, anashindwa kujua huyu ni Yesu. Anamwona kama mwizi au mlinzi. Na utafuta mwili wa Bwana wangu hapa haupo, pengine unajua mahali walipomweka, niambie na mimi nikamchukue. Hatambui.
Pale mwisho anasema Raboni, maana yake mwalimu. Hakume Yesu anamkimbilia sema hapana, nenda kawaambie ndugu zangu. Kwa hiyo unaweza ukautangaza Ukristo, lakini ndani ya Ukristo wewe huna hatari inapatikana. Napata shaka kanisani kwako, uhubiriwe na padre wako na mwinjilisti wako na shemasi wako na askofu wako, ndio raha. Sio kuwa mama makanisa. Upendo namna hiyo hakuna, umeexpire. Siku hizi nashukuru Mungu nimehubiri habari za madera, naona kidogo yamepumzika sasa, hayapo japokuwa Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanayo haya madera ya kucheza mziki wa Mungu ndani ya kanisa, sio madera hiyo kwa Kakobe. Naenda kwa Kakobe huku nikaokoka, ukaokoke ni wewe mbea mkubwa wewe. Hapo kuna nini? Huko kwa Kakobe umeweka kwenye nini? Kwenye kikombe, kwenye sanduku. Baba wa upako. Baba wa upako, hata mume wako wa upako hakuletei sukari, huvai nguo nzuri, ana upako. Kukutwanga makofi ni bahati mbaya. Kuwatwanga wanawake zenu makofi ni bahati mbaya, sio system ya Mungu. Pendaneni kama mimi nilivyowapenda ninyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Naingia habari za mwisho kabisa, na nataka nifunge habari hizi. Mungu anatupenda sana. Sisi ndiyo tuliotenda dhambi kukithiri. Japokuwa mwanamke ndiye alianzisha dhambi pale, lakini mimi kama mimi mwanamume ningetakiwa nipinge ile kwamba eti tule wote tunda, ningepinga. Umekula wewe, kaa pembeni, maana Mungu alikataza. Lakini mwenzetu alishindwa akala. Dhambi ikaingia, kifo kikaingia, mateso yakaingia, lakini bado watu wale waliendelea kuishi pamoja, wanafukuzwa pamoja. Ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Tuyafikiri yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi, maana haya yana mwisho wake. Tuombe. Yesu wa Nazareti uliye hai, tunakusifu na kukutukuza, tunalitukuza jina lako. Hakika Baba Mungu alitupenda sisi kupita kiasi, hata amekutoa wewe Yesu kuja duniani na kuteswa na kufa msalabani kwa ajili yetu, ukazikwa, lakini ukafufuka kama ulivyosema, nasi tunashangilia siku ya leo. Tunaomba utujalie tufufuke pamoja na wewe, ili tukaishi katika amani siku ile ambayo utakayopenda kuwa nasi huko peponi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Asanteni sana. Ni Mungu mmoja, Muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, mwana wa azali wa Baba. Kutoka katika Mungu kweli, mwana wa azali asiyeumbwa, kwa ajili yetu wanadamu kwa uweza wa Roho Mtakatifu, katika Bikira Mariamu, akawa mwanadamu.
Tuamini kanisa moja takatifu Katoliki. Twatazamia Basi kwa sababu tumesema neno ubatizo, kwa hiyo mzazi, mtoto, dhamini. Mzazi, mtoto, dhamini. Watu wote wamezaliwa na dhambi wala hawawezi kumpendeza Mungu bila kuzaliwa mara ya pili kwa maji na Roho Mtakatifu. Na kusihini tumwombe Mungu Baba kwa jina lake Bwana wetu Yesu Kristo awajalie watoto hawa jambo hilo wasioweza kulipata kwa asili ya ubinadamu, ni kubatizwa kwa maji na Roho Mtakatifu na kukaribishwa katika kanisa takatifu la Mungu na kufanywa viungo hai vya Kristo. Tuombe. Mwenyezi Mungu wa milele, ambaye kwa rehema zako nyingi ulimwokoa Nuhu na jamaa zake katika safina wasiangamie kwa maji, na wana wa Israeli watu wako uliwavusha salama bahari ya Shamu, ukiudhihirisha hapo ubatizo wako mtakatifu. Tena kwa ubatizo wa mwana wako mpendwa Yesu Kristo katika mto Yordani ulitakasa maji yaoshe dhambi kwa jinsi asili. Tunakusihi kwa rehema zako kuu uangalie watoto hawa, uwaoshe na kuwatakasa kwa Roho Mtakatifu, ili wao wakiokoka na ghadhabu yako wakaribishwe katika safina ya kanisa la Kristo, nao wakiwa thabiti katika imani na kufurahi katika tumaini, wapate kuimarika katika upendano, na baada ya kupita katika misukosuko ya dunia hii ya tabu, wafike nchi ya uzima wa milele na kumiliki huko pamoja nawe kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Wapenzi, tumekuja hapa kuwatakia watoto hawa ubatizo mtakatifu. Basi hamna budi kwa niaba yao kuahidi mbele ya hao wote waliopo kwamba watamkataa shetani na kazi zake zote, wataliamini daima jina takatifu la Mungu na kushika kwa utii amri zake. Wamkataa shetani na kazi zake zote,
Namkataa shetani na kazi zake zote.
wazikataa anasa za dunia na fahari yake,
Kataa anasa za dunia na fahari yake.
wazikataa tamaa mbaya za mwili.
Nazikataa tamaa mbaya za mwili.
Je, wamwamini nani?
Namwamini Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake pekee,
Wadhamini na wazazi, sema sala hiyo. Akazaliwa na Bikira Mariamu,
Akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu watu walio hai na wafu. Mwamini Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen.
Wataka kubatizwa katika imani hii?
Ndiyo nataka.
Utazishika kwa utii amri za Mungu na kuyafuata mapenzi yake?
Ndivyo nitakavyofanya kwa
Na ninyi mnaoshuhudia ahadi hizi mtajitahidi kuwa mfano bora kwa maisha yenu, ili watoto hao wakue katika Kristo.
Ndivyo nitakavyofanya kwa msaada.
Na kuamuru shetani kwa jina lake Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, uende mbali na watoto hawa, kwa kuwa Bwana wetu Yesu Kristo amewaitia ubatizo wake mtakatifu na kufanya viungo vya mwili wake. Kwa hiyo pepo mlaaniwa, uikumbuke hukumu ya Mungu uliyoandikiwa, wala usithubutu kuonea watoto hawa ambao kwamba Kristo amewakomboa kwa damu yake ya thamani, akawachagua waingie kundi lake kwa ubatizo wake huu. Msalaba wa Kristo uwe kati yako na shetani siku zote, nawe mwanangu pigana naye kwa ushujaa mpaka mwisho wa maisha yako. Msalaba wa Kristo uwe kati yako na shetani siku zote, nawe mwanangu pigana naye kwa ushujaa mpaka mwisho wa maisha yako. Msalaba wa Kristo uwe kati yako na shetani siku zote.
Na mwanangu, piga naye kwa ushujaa mpaka mwisho. Msalaba wa Kristo uwe kati yako na shetani siku zote. Na mwanangu, piga naye kwa ushujaa mpaka mwisho. Msalaba wa Kristo uwe kati yako, wewe mzazi, wewe ni mzazi. Msalaba wa Kristo uwe kati yako na shetani siku zote. Na mwanangu, piga naye kwa ushujaa mpaka mwisho. E Mungu wa rehema, mwana wako mpendwa Yesu Kristo kwa kubatizwa kwake katika mto Yordani alijifanya mmoja na sisi. Alijifanya mmoja na sisi wenye dhambi, akatufunulia utu wetu wa kweli. Ujalie Adamu wa kwanza aliyemo katika watoto hawa azikwe mtu mmoja aonekane.
Amen.
Ujalie kwamba tamaa mbaya zote zife ndani yao na mambo ya roho yaishe kakue ndani yao.
Amen.
Ujalie kwamba wawe na uweza na nguvu za kumshinda kwa shangwe shetani, dunia na mwili.
Amen.
Ujalie kwamba wote walikuwa wako kazi na huduma yetu wavikwe wema wa mbinguni, wapate thawabu ya milele kwa rehema zako Bwana Mungu mtukufu, uishiye na kutawala vyote milele na milele.
Amen.
Bwana akae nanyi.
Pia na roho yako.
Inueni mioyo yenu.
Tunainua kwa Bwana.
Na tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni haki tena ni
Ndio wajibu wetu, ni haki tena ya faradhi kwetu tukushukuru Bwana Mtakatifu, Baba Mwenyezi Mungu wa milele, kwa kuwa mwana wako mpendwa Yesu Kristo alitoa katika ubavu wake mtakatifu maji na damu kwa masamaha ya dhambi zetu. Akawaagiza wanafunzi wake waende wakawafundisha mataifa yote na kuwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tunakusihi uziangalie sala za watu wako waliopo hapa, uyatakase maji haya, yaoshe dhambi kwa jinsi asili. Ujalie hawa watoto watakaobatizwa nayo wapokee neema yako kwa wingi, wakadumu katika hesabu ya watoto wako wateule. Kwa yeye Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako aishiye na kumiliki pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima milele na milele. Tumpe jina Briela, na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana wetu Yesu Kristo amekupokea katika kundi lake na kuwekea alama ya msalaba kwa mafuta ya wokovu, ili usione haya kuikiri imani yake Kristo aliyosulubiwa kwa ajili yako. Uwe mtumishi na shahidi mwaminifu wa Kristo hata mwisho wa maisha yako. Briela ametuvika mavazi ya wokovu, ametufunika kwa mavazi. Briela, pokea vazi hili mfano wa usafi wa roho yako, ukajiweke safi hata panapo kiti cha rehema cha Bwana wetu Yesu Kristo, ili upate uzima wa milele. Anaitwa nani? Briela. Pokea mshumaa huu, nuru yake ni mfano wa neema ya ubatizo wako. Uzishike amri zote za Mungu hata atakapokuja Bwana ukubaliwe naye, ukakaribishwe pamoja na watakatifu wake katika ufalme wake. Tunaomba huyo anayelia aje hapa sasa. Pengine analia mambo mawili hapa. Mtoto huyu analilia ndoa, baba yake na mama yake. Haya, si unaona tumesema neno ya ndoa kimya. Anaitwa nani? Violet. Na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana wetu Yesu Kristo amekupokea katika kundi lake na kuwekea alama ya msalaba kwa mafuta ya wokovu, ili usione haya kuikiri imani yake Kristo aliyesulubiwa kwa ajili yako. Uwe mtumishi na shahidi mwaminifu wa Kristo hata mwisho wa maisha yako. Pokea vazi hili mfano wa usafi wa roho yako, ujiweke safi hata panapo kiti cha rehema cha Bwana wetu Yesu Kristo, ili upate uzima wa milele.
Amen.
Jina lake. Pokea mshumaa huu, nuru yake ni mfano wa neema ya ubatizo wako, uzishike amri zote za Mungu, ili atakapokuja Bwana ukubaliwe naye, kukaribishwa pamoja na watakatifu wake katika ufalme wa milele. Watafunga ndoa, nyamaza, nyamaza. Watafunga ndoa. Basi haya, mpeleke kwa baba yake na mama yake. Jamani, fungeni ndoa. Tumuite nani mtoto? David. Na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Kazi. Mtoto naye kazi. Haamki. Tandika mtoto huyu, tandika kidogo. David, Bwana wetu Yesu Kristo amekupokea katika kundi lake na kuwekea alama ya msalaba kwa mafuta ya wokovu, ili usione haya kuikiri imani yake Kristo aliyosulubiwa kwa ajili yako. Uwe mtumishi na shahidi mwaminifu wa Kristo hata mwisho wa maisha yako. Pokea vazi hili mfano wa usafi wa roho yako, ujiweke safi hata panapo kiti cha rehema cha Bwana wetu Yesu Kristo, ili ukaribishwe pamoja na watakatifu wake katika ufalme wa milele.
Amen.
Jina lako? Pokea David, pokea mshumaa huu, nuru yake ni mfano wa neema ya ubatizo wako, uzishike amri zote za Mungu, ili atakapokuja Bwana ukubaliwe naye, ukakaribishwe pamoja na watakatifu wake katika ufalme wa milele. Haya, tumpate mwingine. Huyu anaitwa nani? Raheli Kalombe. Kaloli. Raheli Kaloli. Kaloli nani jina lake au la babu yake? Na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Naomba na wabatizo watoto wangu msitoke, tutakwenda madhabahuni kuwabariki watoto. Raheli, Bwana wetu Yesu Kristo amekupokea katika kundi lake na kuwekea alama ya msalaba ili usione haya kuikiri imani yake Kristo aliyosulubiwa kwa ajili yako. Uwe mtumishi na shahidi mwaminifu wa Kristo hata mwisho wa maisha yako. Raheli, pokea vazi hili mfano wa usafi wa roho yako, ujiweke safi hata panapo kiti cha rehema cha Bwana wetu Yesu Kristo ili upate uzima wa milele. Raheli, pokea mshumaa huu, nuru yake ni mfano wa neema ya ubatizo wako, uzishike amri zote za Mungu, ili atakapokuja Bwana ukubaliwe naye, ukakaribishwe pamoja na watakatifu wake katika ufalme wake. Tunaomba mwingine, wale waliotangulia kubatiza turudisheni nguo zetu. Anaitwa nani mtoto? Mzazi wake yupo wapi? Emmanuel, na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Anaitwa nani? Emmanuel. Bwana wetu Yesu Kristo alikupokea katika kundi lake na kuwekea alama ya msalaba kwa mafuta ya wokovu, ili usione haya kuikiri imani yake Kristo aliyosulubiwa kwa ajili yako. Uwe mtumishi na shahidi mwaminifu wa Kristo hata mwisho wa maisha yako.
Mama mdhamini wa huyu mtoto yuko wapi? Hakuja. Ulipoangalia kule unaenda kubeba mtu wa watu. Emmanuel, pokea vazi hili mfano wa usafi wa roho yako, ukajiweke safi hata panapo kiti cha rehema cha Bwana wetu Yesu Kristo, ili upate uzima wa milele. Pokea mshumaa huu, nuru yake ni mfano wa neema ya ubatizo wako. Uzishike amri zote za Mungu ili atakapokuja Bwana ukubaliwe naye ukakaribishwe pamoja na watakatifu wake katika ufalme wa milele. Haya, rudi naye. Jina lake mtoto Brian. Brian, nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Brian hana hata kuamka toka wakati watoto wawili hapo mpaka tumemaliza ubatizo hawana habari. Bwana wetu Yesu Kristo amekupokea katika kundi lake na kuwekea alama ya msalaba kwa mauti ya wokovu, ili usione haya kuikiri imani yake Kristo aliyosulubiwa kwa ajili yako, uwe mtumishi mwaminifu na wa Kristo hata mwisho wa maisha yako. Brian, pokea vazi hili, mfano wake ni usafi wa roho yako, ukajiweke safi hata panapo kiti cha rehema cha Bwana wetu Yesu Kristo, ili upate uzima wa milele. Brian, pokea mshumaa huu, nuru yake ni mfano wa usafi wa neema yako, neema ya ubatizo wako. Ujiweke, uzishike amri zote za Mungu, ili atakapokuja ukubaliwe naye, ukakaribishwe pamoja na watakatifu wake katika ufalme wake. Naona tumebatiza wote, wazazi na wazazi wa Kristo ndio kanisa lake, na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mambo haya mema aliyowapa, na kwa moyo mmoja tumuombe watoto hao waishi tangu sasa kwa jinsi walivyoanza. Akubarikini Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Mwenyezi Mungu, twakushukuru kwa kuwa umetulisha mwili wa mwana wako Yesu Kristo na damu yake. Katika yeye twakutolea nafsi zetu, roho zetu, miili yetu. Ututume kwa nguvu za Roho Mtakatifu, tuishi kufanya kazi kwa sifa na utukufu wako. Amen. Tuketi kwa baraka. Bwana akae nanyi. Akubarikini Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana wetu Yesu Kristo alisema, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi.
Nendeni zenu kwa amani. Haleluya, haleluya.
Wimbo wetu wa mwisho ni 218. Wimbo 218.
Naomba tusimame